Mmemsikia amemnukuu Imamu Nawawi msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sio? Na ndio msimamo wa sawa ambao umejengwa juu ya dalili za kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio msimamo wa maimamu wetu wanne, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad na walio mfano wao wote, msimamo wao ni huo, kwa sababu ya kuzisoma na kuzidurusu adilla na kuzifahamu. Tunafahamiana? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo katika Qur'an kuhusu kwamba Allah atakayekufa amefanya madhambi chini ya shirki na ikawa hakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani hakuchangua Uislamu wake, yuko tahta mashiatillah. Sasa tutake tujue hawa mabwana hawa ndio wanaosadikisha Qur'ani au sisi? Allah jalla wa ala anatuambia katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa yeye, na anasamehe iliyo chini ya shirki katika madhambi kwa amtakaye. Tunafahamiana? Hiyo ni aya aisoma kila siku huyu, kwa sababu naona ayati anazipatia, bila shaka ashaisoma aya hiyo, kwamba anaijua kwamba Allah anasamehe chini ya madhambi yaliyo chini ya shirki kwa amtakaye. Tunafahamiana? Huu ni msingi katika Qur'an kwamba Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah anaweza, Allah akitaka anamwadhibu na akitaka anafanyaje? Anamsamehe. Lakini pia zimekuja ayat ambazo baadhi ya salaf maswahaba wametafsiri hivyo, kama aya katika suratu Hud, Allah subhanahu wa ta'ala asema, amma alladhina shaqu fa fin nar lahum fiha zafiru wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ukimsoma Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipokuwa kitafsiri akaelezea kwamba kuna khilaf baina mufassirun katika aya hii, lakini akaeleza kwamba miongoni mwa aqwal ambazo wameeleza mufassirun wamewanukuu salaf kwamba hapa illa ma shaa rabbuk ni kuhusu watu ambao wataingia motoni hali ya kuwa wana sehemu katika iman, yani la ilaha illa Allah, wataja kutolewa katika moto baada ya adhab. Na'udhu billahi min adhabihi wa iqabihi. Na tukisema haya si kwamba tunadogesha madhambi, sisi tunasema kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye amenukuu aya waman asdaqu minallahi qila, na sisi tumwambia hiyo hiyo waman asdaqu minallahi qila. Allah ndiye aliyesema hivyo. Wameelezea kwamba mtu ambaye atakuwa na sehemu katika iman, yani ana la ilaha illa Allah imethibiti, itamnusuru hiyo la ilaha illa Allah, hata kama amefanya madhambi katika madhambi makubwa na hakutubia, maadamu ana la ilaha illa Allah. Lakini usije ukakaa ukabweteka usema mimi la ilaha illa Allah. Hakika adhabu ya Allah ni kali, na'udhu billahi min sakhatihi wa ghadabihi wa na'udhu billahi min iqabihi. Tunafahamiana ayuha nas. Lakini kadhalika hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadkhulu ahlul jannati aljanna, wataingia watu wa peponi peponi, wa ahlun nari nar, na watu wa motoni wataingia motoni. Nasallallahu aljannata na'udhu bihi minan nar. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha atasema Allah aliyakuwa ametukuka, akhriju man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, watoeni au mtoeni yeyote ambaye ana katika moyo wake punje ndogo ya iman, yani la ilaha illa Allah, toeni katika moto. Fayukhrajuna minha qad iswaddu, watatolewa katika moto huo hali ya kuwa washakuwa weusi, na'udhu billahi minan nar. Fayulqauna fi nahri alhaya au alhayati. Ametia shaka Malik kwamba watatupwa katika mto wa uhai, kisha watakuwa hai kama inavyokuwa inavyoota mbegu katika pembezoni mwa mumbu au mumbu anasema, sio? Watakuwa hai watu hawa.
Lakini baada ya kuwa wameadhibiwa, ndio hizo ayat zinaungana mkono hadithi hii. Sasa kinachomkwamisha bwana huyu, bwana Sheikh nani, Sheikh Abu Hamid au Hamad, yeye anachukua aya za upande mmoja tu anaganda nazo hizo, na hilo ni tatizo la watu wengi, kama walivyokuwa wale watu wa kujilipua wakidai kwamba Allah shasema waqatilul mushrikina kafa, sio wapigeni washirikina wote, waqatiluhum hatta la takuna fitna, piganeni nao hawa mpaka isiwepo shirki, wayakuna ad-dinu lillah. Wataambia nini bwana wewe? Kila ukiwaeleza jamani jihadi haiko hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kadha wa kadha, wewe watuambia nini? Allah shasema man asdaqu min Allah qila, ndio mfumo aliokuwa nao huyo. Kadhalika waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul zalimun faulaika humul fasiqun. Wakaziteremsha aya za adhab na aya za takfir kwa Waislamu, kwa sababu wanatafsiri aya kwa matamanio yao pasi na fiqh katika dini. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ufafanuzi gani katika hadithi mbalimbali za kuelezea jihadi? Kwani ilikuwa hakuna mfumo maalum wa namna jihadi? Hakueleza nkina nani? Yeye Allah amesema waqatilul mushrikina kafa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoeleza akifafanua hizo aya namna ya jihadi? Hakuwa akiwaeleza maelezo mbalimbali, naenda kwa watu kadha, mtawakuta kuna watu wamejitenga katika sawami, katika mabanda ya ibada, na wanawake na watoto wadogo na wazee, hao msiwaguse. Lakini makafiri hao. Sasa wewe waje waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, na fikra mgando na fiqh mgando. Haitakikani hivyo Abu Hamid. Hizi adilla zinafanyiwa jam'u, zikija zinakusanywa, kuna nyingine zinakuwa ni mufassal na nyingine ni mujmal. Kwa hiyo waangalia za kusanywa pamoja, je, natija ya hukumu ya hili ni ipi? Ndivyo mfumo wa ahlu sunnati wal jamaa, na sio kujisemea amesoma aya nyingi sana lakini hazijamsaidia chochote. Innama taubatu ala alladhina ya'maluna sayiat, mpaka mwisho wa ayat. Akasoma zile ayat anazishusha kwa sisi hapa, akishushia sisi kwamba anapinga madhehebu yetu, na akasema madhehebu yetu ni ya batil. Kwa hiyo akawatia aima wote wanaojua ni ahlus sunnah wal jamaa wako katika batil, kuanzia waliotangulia mpaka wa leo, na Imam Nawawi akiwemo. Ni nani anaweza akamkubalia kwamba hawa wako katika upotevu? Hem, niambieni Waislamu wa kawaida, tuache sisi ambao mnatuita mawahabi, maana mawahabi kupinga kila kitu. Sasa nyinyi Waislamu wa kawaida, nyinyi ambao wengi wao wameiacha dini yao, hivi kweli mwakubali Imamu Abu Hanifa atiwe katika upotevu? Kuna mtu anakubali? Kuna mtu anakubali al-Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra atiwe katika upotevu? Kuna mtu anamkubali Imamu Shafi'i, imamu wa madhehebu ya miji yetu hii, atiwe katika upotevu? Yupo? Hakuna Muislamu mwenye akili anayekubali mambo haya. Sasa hawa mabwana mjue kwamba wao watia katika upotevu maimamu wote hawa, na wanaona hao katika sawabu. Na mtakuja kumsikia hapa akimdogesha al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah ta'ala, ili mjue maibadhi kina nani. Alafu tuone je wao ni katika ahlus sunnati wal jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, hakuzungumza kwa matamanio ya nafsi yake, yeye alikuwa akibainisha Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwambia wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu yako Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ni viko pamoja. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka azima, na zimekuwa fadhila za Allah zilizoko juu yako wewe ni kubwa mno. Allah anamwambia wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Lakini kadhalika Allah amwambia kwamba wewe inatakiwa uwabainishie, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo mfundishaji wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bwana Abu Hamid, ukija wewe kutueleza, utakuuliza mtume wako nani aliyekupa ufafanuzi huu mpaka ukawa ayat za adhab wazishusha kwa Waislamu? Tunafahamiana? Inatakiwa tupe maelezo. Naam. Kwa hiyo hizi dalili zote hawa mabwana wanazozitoa ni kwa sababu ya upotevu wao wa ittiba'ul hawa.
Kufuata matamanio nafsi zao au nafsi yao. Lakini kama tulivyoeleza, lililojificha kwao ni fiqhi katika dini. Hawana utambuzi katika dini ya Allah. Tokea zamani wamedhihiri mpaka leo. Wao kazi yao ni kuzichukua aya za adhabu wakazishusha kwa Waislamu wenzao. Na hili ni tatizo kubwa, mpaka ilifikia hatua wakamuua Ali radhiallahu anhu kwa sababu ya fikra zao hizo za kuteremsha aya za adhabu juu ya Waislamu. Na amezungumza wazi humo kwamba haya madhehebu ya Ahlus-Sunna ni kwa ajili ya kuwaridhisha watawala, kwamba zilipokuja aya wakataka kuwaridhisha watawala ili waonekane kwamba hawamo katika mambo ya ukafiri, wanasomea aya hizi na kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameeleza haya, sijamnukuu lakini ameyasema hayo katika audio yake. Kwa maana hii Ahlus-Sunna nyinyi ni dini ya watawala, mtaka kuwaridhisha watawala wenu ili mpate maslahi. Amesema hivyo hivyo au mfano maneno kama hayo. Lakini kadhalika sisi tunaambiwa tukikuta ayati mfano, kwa sababu Qur'ani na Sunna havigongani, wala Qur'ani kwa Qur'ani havigongani. Wewe utatusomea wal kafiruna humudh dhalimun, sio? Alafu ushushe kwa Islam, na sisi tukwambie inna Allaha la yaghfiru yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Alafu je utuambie liman yasha kwa nani? Kwa hiyo Qur'ani yagongana? Jawabu ni kwamba wewe huna fiqh katika dini, ndio maana waona kama vile kuna mgongano, alafu achukua zile zinazounga madhehebu yako washushie Waislamu wasiokuwa na hatia. Je, kanuni za kisomi za tuambiaje Abu Hamid? Na sheria ya Allah haina mgongano. Kwa hiyo lazima zikusanywe adilla na zitolewe ufafanuzi katika hilo. Tuko pamoja ayuha alikhwa? Kwa hiyo tumeona shekhe huyu amesoma aya nyingi, sijazinukuu tu hapa, lakini kasoma aya nyingi, lakini hazijamsaidia chochote katika hilo. Sasa jambo lingine alilokuja nalo au jambo jingine ni jambo la Qur'an. Alipokuwa akinijibu mimi sasa akaja na jambo la Qur'ani kuhusu kwamba Qur'ani ni kiumbe. Hem, tumsikilize.
Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Haki kwa Dalili, tumeletewa clip ya mmoja katika wazungumzaji ambaye anadai kwamba yeye ananijibu mimi Abu Hamad Hafiz Sawafi
Abu Hamadi
kupitia channel yetu hii ya Haki kwa Dalili kuhusiana na yale ambayo niliyazungumzia kuhusu je, maibadhi ni katika Ahlu Sunna. Na mwanzo katika kusikiliza katika maelezo yake ameeleza kwamba ziko tofauti kubwa baina yetu sisi na wao, na akataja kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunaitakidi kwamba Qur'ani imeumbwa, wao wanaitakidi kwamba Qur'ani haijaumbwa, na kwamba hii ni moja katika alama ya kumjua Ahli Sunna na sio kwa Ahli Sunna. Na jingine ambalo amelieleza kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunamtakasa Allah mtukufu na uwezekano wa kuonekana, lakini wao wanaojiita Ahli Sunna wanaitakidi kwamba watamuona Allah mtukufu kwa macho yao siku ya Kiyama. Mimi leo hapa nitazungumzia suala hili la Qur'ani kwa ufupi kabisa, sababu hili suala jepesi sana. Kwanza ifahamike kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu. Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, na tunaitakidi kwamba yoyote yule atakayepinga kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, huyo hatakuwa Muislamu, atakuwa ni kafiri mshirikina. Kwa maana hiyo, katika itikadi zetu za lazima kuitakidi ni kuitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, na si Qur'ani tu, vitabu vyote ambavyo Allah mtukufu kawapa mitume yake, basi vitabu hivyo Kusanya maneno ya Allah mtukufu, ikiwa ni Taurati, ikiwa ni Injili, ikiwa ni Zaburi, ikiwa ni suhufi Musa, ikiwa ni suhufi Ibrahima, ikiwa ni kitabu chochote alichompa nabii katika manabii wake, na pia yale ambayo manabii wameyasikia moja kwa moja wakihutubiwa na Allah mtukufu, kama yale ambayo amehutubiwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Tunaitakidi pia kwamba ni maneno ya Allah mtukufu. Sawa.
Naam, nadhani mmemsikia katika maneno yake anayozungumza. Katika maneno aliyozungumza anasema kwamba ili jambo jepesi sana, yani jambo jepesi, jambo la Qur'an kulijibu yeye kwamba ni kiumbe ni jambo jepesi. Mimi nataka nimwambie kwamba si jambo jepesi, ni jambo zito kuliko anavyofikiria. Jambo hili kuna watu wameadhibiwa mpaka kupelekea kufa kwao kwa sababu ya maradhi waliyopata, kwa sababu ya bakora walizotiwa, kwa sababu ya jambo hili la Qur'an, kwamba ni kiumbe au sio kiumbe. Kama Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah, aliadhibiwa kwa sababu ya kutetea msimamo huo tu kwamba al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Akaadhibiwa, akatiwa bakora mgongoni, mpaka inasemekana bakora alizotandikwa Imam Ahmad, lau kama angetandikwa ngamia angekufa kwa fimbo alizokuwa akipigwa na mijalladi alikuwa akipigwa al-Imam Ahmad. Wewe waja leo watuambia jambo jepesi hilo, watakulidogesha kwa sababu ya jamii unayozungumza nayo, wengi wao si wafuatiliaji wa mambo ya dini. Lakini mtu anayejua ukubwa wa jambo la Qur'an na dini ya Allah Jalla wa Ala hawezi kuona kama ni jambo jepesi hili. Tunafahamiana? Kwa hiyo yeye kusema jambo jepesi sana ni kwa sababu ya kule kujiaminisha kuwa anaongea na jamii ambayo haina elimu. Yaani akijua haona ongea nao si watu wa kawaida, ndio yale niliyosema mwanzo. Sasa kwani ukisema Qur'an ni kiumbe, ukisema sio kiumbe si sawa tu? Watu wasigombane kwenye mambo haya. Ndio mazingira nataka kuyatengeneza huyu bwana. Kwa sababu watu wa kawaida ndio fikra yao waliokuwa nayo. Hata wakisikia wanasema mashehe kazi yao kugombana gombana tu, mambo ya kawaida wao kuzozana zozana tu. Jambo hili si jambo dogo. Lakini bwana huyu katika vilivyo nifurahisha kwake anathibitisha kwamba Qur'ani ni kalamullah. Nadhani mmemsikia. Amesema Qur'ani ni nani? Ni maneno ya nini? Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vitabu vyote vilivyoteremshwa, Taurati, Injili, Zaburi na maneno yote yaliyotoka kwa Allah, yote haya ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna maswali ya kumuuliza bwana huyu. Hapa bwana Abu Hamid au Abu Hamad, umethibitisha kuwa sote tunakubaliana kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Je, mwanadamu au wanadamu kama sisi, wanyama, mbingu, ardhi, majabali, mimea na vinginevyo, hivi ni vitu gani kwa Allah au ni vitu gani vya Allah? Na ndio swali langu, lakini ametuambia kwamba tunakubaliana kwamba Qur'an ni maneno ya nani? Ya Allah. Je, wanadamu, wanyama, mimea, mbingu, ardhi na vilivyomo vingine ambavyo hatukuvitaja ni vya nani kwa Allah? Yaani ni vitu gani kwa Allah? Eti she, wewe ni nani kwa Allah? Ni kiumbe wa Allah, si ndio hivyo? Lakini Qur'ani yeye amesema ni maneno ya Allah. Alafu hapo hapo atuambia ni kiumbe cha Allah. Sasa je, twamuuliza hivi vitu tulivyovitaja ni vitu gani kwa Allah? Navyo ni maneno ya Allah? Naelewa swali, lakini haya Abu Hamid atapambana nalo hilo. Kuna tofauti gani kati ya kusema Qur'ani ni maneno ya Allah na kusema mwanadamu ni kiumbe wa Allah? Kwa tofauti gani? Kwa nini usiseme na mwanadamu ni maneno ya Allah na wanyama ni maneno ya Allah? Iwe Qur'ani ndio maneno ya Allah, alafu isiwe viumbe wengine si maneno ya Allah, yani viumbe si maneno ya Allah. Kwa nini useme kwamba tunakubaliana? Na atakayesema kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah, huyo ni kafiri, mtu wa motoni. Na amesema yeye.
Ashatoa hukumu. Na sisi ndivyo tunavyosema kwamba atakayesema Qur'ani sio maneno ya Allah huyo ni kafiri, tunaungana naye kweli. Lakini pia atakayesema ni kiumbe akawa ajua hilo, hujja zikamsimamikia, huyo ni kafiri. Tunafahamiana? Isipokuwa sisi la nukafiru almuayyan, hatumkufurishi mtu mmoja mmoja, tunazungumzia kundi na pote kwamba huu unakuwa ni ukafiri kusema hivyo. Lakini kadhalika tunamuuliza swali lingine hapa, tukisema kalamullahi makhluq, kwamba maneno ya Allah ni kiumbe, je, na qadarullahi ni makhluq? Namuuliza Abu Hamid, qadari za Allah ni kiumbe? Quwwatullahi makhluqa, uwezo wa Allah ni kiumbe? Izzatullahi makhluqa, utukufu wa Allah ni kiumbe? Utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe? Na mfano wa sifa kama hizo, je, ni kiumbe na vyenyewe? Maswali yangu haya yeye atayaelewa nayomuuliza haya, kwa sababu yeye hoja yake anadai kwamba Allah, wa man asdaqu min Allahi hadithan au qilan, Allah anasema Allahu khaliqu kulli shay. Siku ile nikamwambia kuna vitu lakini haviingii katika kullu hii unayoitaja, kama yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amejiita nafsi yake kama ni kitu. Akaja akanijibu kwa akasema Allah ni kitu lakini kimeumba, sio? Allah ni kitu lakini ndiye aliyeumba, kwa hiyo vilivyobaki vyote ni viumbe. Je, swali jingine kwa bwana Abu Hamidi, qadari ya Allah ni kitu au sio kitu? Elimu ya Allah ni kitu au sio kitu? Nauliza nyinyi, mnaelewa? Ni kitu au sio kitu? Ni vitu hivyo. Uwezo wa Allah ni kitu. Sasa hizi ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ashatwambia Allahu khaliqu kulli shay. Tukienda kwa tafsiri ya bwana huyu, bwana Abu Hamid, ina maana hata hizi sifa hizi itakuwa ni nini? Ni kiumbe au ni viumbe. Na hili halisemi mtu mwenye akili. Tunafahamiana? Lakini pia tunajua na kufahamu kuwa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kusikia, kuona, kujua na wengineyo. Je, Allah akijua kitu, ile elimu yake ndiyo inayoumba hicho kitu? Swali namuuliza Abu Hamid, Allah amekijua kitu, je, ile elimu yake ndiyo inayoumba hicho kitu? Nitakuja kuwapa ufafanuzi kwa nini nasema hivyo. Allah amekiona kitu, je, kule kuona kwake ndiko kunakoumba kile kitu? Tunafahamiana? Allah anajua kitu, anajua kila kitu. Kadhalika Allah anaona kila kitu na anasikia kila kitu. Je, kule kusikia kwake, kule kukisikia kile kitu, uko kusikia ndio kunakoumba hicho kitu? Tunafahamiana? Wewe msinielewe, natoa maelezo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Tunafahamiana? Anazungumza. Je, kule kuzungumza kwake ndiko kulikoumba ya hayo maneno? Tuseme ni kalamu Allah. Allah anasifika kwa kuzungumza, kwa kusema. Je, ukisema kwamba kule kusema kwake ndiko kulikoumba maneno yake haya, tutakurudisha kumbe hata kusikia kwake ndiko kulikoumba hicho kitu anachokisikia. Tunafahamiana? Sasa nataka hoja za kiakili. Mafalsafa wale nataka hoja za kiakili. Kwa hiyo na kuona kwake ndiko kunakoumba hicho kilichoonekana. Ndio maana yake, ndio maana ya maneno ya Abu Hamid. Tunaelewana jamaa? Ikiwa sivyo, akikataa kwamba sisi hatukusudii hivyo, kusikia hakuumbi wala kuona hakuumbi, isipokuwa Allah ni muumbaji, sio? Bila shaka atasema hivyo. Sasa tutamuuliza, kwa nini mmejalia kuwa maneno ya Allah yanaumbwa na kusema kwake? Yaani kwamba kule kusema kwake kumeumba maneno yake. Kwa nini mwasema hivyo, hali ya kuwa kusikia kwake hakujaumba kile alichokisikia? Tunaelewana? Ataruka nayo maswali hayo Sheikh Abu Hamid. Kwa hiyo ikiwa jambo ni hapana, tumejua kuwa kumbe sio kila athari ya sifa, kwa sababu wao wanadai kwamba Qur'ani hii ni athari ya sifa ya kusema. Kumbe tutajua kwamba kumbe sio athari ya sifa kwamba ni kiumbe.
Kwa sababu tukisema hivyo italazimu zile yale tuliyotaja yote yatalazimu hivyo hivyo kama alivyodai bwana Abu Hamid katika kutuletea shubuha zake hizo. Kwa sababu ikiwa maneno ya Allah ni athari ya sifa ya Allah kama anavyodai, ambacho ni kuumba, basi italazimu kila chenye kujulikana na Allah kimeumbwa na elimu, kila chenye kusikiwa na Allah kimeumbwa na kusikia, na kila kilichoonekana na Allah basi kimeumbwa na kuona. Ndivyo mambo hayaendi hivyo. Kwa hiyo inabaki pale pale kwamba Al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Kwa hiyo akifanya hivyo, akizungumza hivyo, huo ni mgongano ambao haujai kutokea mfano wake duniani. Mfano Abu Hamid alituambie kusikia kwake ndiko kunaumba, tutamshangaa dunia nzima, itamshangaa mpaka watoto wadogo. Hayo ni majibu kwa ufupi katika jambo la kwanza hilo. Kisha akasema hivi, na bila shaka Qur'ani ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu, kwa maana inaingia katika mjumuiko wa vitu vilivyoumbwa na Allah. Hem, tumsikilize. Hii itakuwa si ndefu sana. Naam.
Na bila shaka Qur'ani ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu. Kwa maana hiyo kinaingia moja kwa moja katika mjumuiko wa vitu vilivyoumbwa na muumbaji Allah mtukufu. Na hapa napenda kuwafahamisha watu, kuwafahamisha ndugu zetu Waislamu jinsi gani hawa watu walivyokunywa itikadi yao. Sawa, ukienda kwa Mayahudi tumeelezwa kwenye Qur'ani, wameitakidi kwamba Uzairu ni ibnullah, Uzair ni mtoto wa Allah mtukufu. Ukienda kwa Kristo vile vile wanamuitakidi Isa ni mtoto wa Allah mtukufu, na wanamuitakidi kwamba ni neno la Allah mtukufu. Sawa, Isa alayhi salam. Kwa maana wakamvisha sifa ya uungu, wakamtoa katika sifa ya viumbe, wakamtoa katika mjumuiko wa viumbe, wakamsifu sifa ya uungu Isa mwana wa Maryam. Sawa. Ama sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhia, hiyo itikadi haiwezi kupata nafasi kwetu aslan. Sawa. Sasa tofauti iliyopo katika maudhui hii sio kwamba Qur'an ni kiumbe au si kiumbe, hapana. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na wao, je, hii Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah mtukufu au ni athari ya kusifika Allah mtukufu? Sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhia tunaitakidi kwamba Qur'ani hii ni athari ya kusifika Allah mtukufu, kwamba yeye ni msemaji. Tunamuitakidi Allah mtukufu kwamba ni mutakallim, ni msemaji. Athari ya kusema kwake, miongoni mwa athari ya kusema kwake ndio hii Qur'ani tukufu. Na viumbe vyote ni athari ya utendaji wake Allah mtukufu. Ni mtoaji riziki. Riziki ni athari ya utoaji riziki wake. Ni mhuishaji. Uhai alohuisha ni kiumbe na ni athari ya uhuishaji wake Allah mtukufu. Ni mfishaji, mauti ni kiumbe, ni athari ya ufishaji wake Allah mtukufu. Sawa. Kwa maana ya Qur'ani ni athari ya usemaji wake Allah mtukufu na sio sifa ya usemaji. Sisi tunaitakidi Allah mtukufu yeye ni msifika, na katika maudhui ya maneno yeye ni msemaji, na athari ya sifa hii ndio maneno yake. Kwa maana maneno yake yote ni kiumbe ameumba Allah mtukufu.
Naam. Nadhani mnamsikia shekhe huyu wa Kiibadhi namna anavyojigonga gonga katika maneno. Anadai kwamba Qur'an ni athari ya usemaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maneno yake Allah jalla wa ala. Hapo hapo anasema hayo maneno yake ni kiumbe ameyaumba Allah. Mimi nidhani atakuja atasema hii Qur'ani ni nini? Ni athari ya uumbaji wake Allah mtukufu, sio? Silikuwa sema hivyo kwamba hii Qur'ani Ni athari ya uumbaji wake Allah, akasema ni athari ya usemaji wake Allah, kwa maana maneno yake yanagongana. Sasa wewe shekhe, mbona hueleweki? Mara ni athari ya kusema kwake, mara ni kiumbe. Kwa sababu mimi nilidhani kama nilivyoeleza kwamba atasema ni athari ya sifa yake ya kuumba Allah, sababu si kiumbe hiki. Kwa hiyo itakuwa inatakiwa iwe athari ya sifa yake Allah ya kuumba, na sio athari ya sifa yake ya kufanyaje, ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa itabaki pale pale kwamba Qur'ani hii maneno ya Allah ni sifa yake Allah jalla wala. Utarudi kwetu shita am abaita, tunafahamiana. Pamoja kwamba yeye hawezi kukubali kwa sababu ashakunywa shubuhati katika kichwa chake, lakini mtu mwenye akili akisikiliza anaona huyu jamaa anachokizungumza hakina pointi hata moja, kwa sababu anajigonga gonga katika maneno. Lakini maajabu akasema ni athari ya kusema kwake. Kwa hiyo anakatuambia ile sifa yake ya kusema ndiyo inaumba hayo maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo iliyoumba hiyo Qur'ani, ndio maana ya maneno yake huyo. Kwa hiyo akisema hivyo itamlazimu yeye arudi kwenye msimamo wetu uliousema ule, kwamba ukimwona, kwa sababu Allah hapa tunazungumza Allah anatusikia, sio? Kwa hiyo itakuwa sasa sisi hapa ni athari ya nini? Ya usikivu wake Allah, sio? Ndio hivyo. Kadhalika Allah anatuona, kwa hiyo hii ni athari ya kuona kwake Allah. Sasa mambo yanaenda hivyo. Acheza shere na akili za watu wasiotambua masala ya kiakida. Kwa hiyo bado ameruka patupu katika hoja zake anazozitoa na wala hajashika popote. Naam. Haya ndio majibu kwa ufupi kwa sababu muda wenyewe umesogea sana, lakini alhasil kwamba anajigonga gonga katika maneno kwamba ni athari ya hiki, basi tusikie tutasema na kusikia kwake Allah hii ni athari, sisi wenyewe ni athari ya kusikia, hapo hapo ni athari ya kuona, si ndio hivyo? Mambo hayaendi hivyo. Lakini bwana huyu katika maneno aliyasema asema, halafu tukija upande wa pili, Allah mtukufu amejieleza kuwa ameumba kila kitu. Hebu mweke.
Tukija kwa upande wa pili, Allah mtukufu mwenyewe amejieleza kwamba ameumba kila kitu, wa khalaqa kulla shay'in, ameumba kila kitu. Wewe Muislamu na akili yako timamu, unawezaje kumrudi Allah mtukufu na kumwambia hujaumba kila kitu wewe? Qur'ani hujaiumba na ni kitu kisichokuwa wewe. Sawa? Si hatari hiyo? Hasa wewe itikadi iliyokulazimisha kumrudi Allah mtukufu na kujibizana na Allah mtukufu, si hatari hiyo itikadi hiyo?
Sasa na sisi twamuuliza maswali. Je, kuona, kusikia, sio uhai, uwezo, kuruzuku, hii sifa ni kitu au sio kitu? Ni kitu, sio? Hivi ni vitu. Sasa kama ni kitu, je, Allah alipoumba kila kitu, hizi pia ni ameziumba? Yani hizi sifa zake hizi ambazo ni kitu, si Allahu khaliqu kulli shay. Kwa hiyo hizi sifa pia ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Utakutuambia hivyo bwana Abu Hamid. Ukikubali kuwa ni vitu, na sisi tutakuuliza wewe ibadhi mwenye akili timamu, wewe unawezaje kumrudi Allah kuwa hajaumba kila kitu? Si amesema sisi kwamba unawezaje kumrudi Allah kwamba hajaumba kila kitu? Kwa sababu Qur'an ni kiumbe. Na sisi tumwambia wewe ibadhi mwenye akili timamu, wewe wawezaje kumrudi Allah kwamba hajaumba kila kitu? Umeelewa swali langu? Yana nielewa zaidi huyo msikilizaji bwana Abu Hamid aje kutujibu maswali yetu haya. Kisha akasema shekhe huyu akaamua kumdogesha sasa Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna. Hebu msikilizeni.
Ama masala ya Ahmed bin Hanbal na mambo yake, mambo ya atajua naye na wenzake huko waliyofanya. Sisi hatuachi haki kwa sababu ya Ahmed bin Hanbal. Ahmed bin Hanbal kwa akakosea haki, tunajua kwamba akakosea haki tu. Haki ni kwa dalili, si kwa fulani peke yake. Ambaye fulani ni haki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mmemsikia hapo sana, anadhihirisha msimamo wao rasmi kwamba Imam Ahmad atajua na wenzake huko. Imam Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa, imamu wanne katika maimamu wa Kiislamu wenye kuzingatiwa, yeye anakuambia atajua na wenzake huko.
Tujalie mfano Imam Ahmad bin Hanbal kakosea, ni mtu akukosewa adabu kiasi hicho. Hivi nyinyi Waislamu wenye akili zenu timamu, kweli Imam Ahmad ni wa kudogeshwa kiasi hicho kwamba atajua na wenzake huko yeye alikosea kadha na kadha? Hayo ni madogo, wana makubwa zaidi kuliko haya. Sasa ikiwa wamemkosoa Uthman radhiallahu anhu, Ali tumeona amemlani, Talha, Zubair, Muawiya, waje wamshikia adabu Imam Ahmad, haiwezekani, na amewakhalifu katika msimamo wao. Sasa hawa ni mabwana ambao hawamo kabisa jambo la Ahlus-Sunnah wal Jamaa, sahau. Na sisi twasema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala thamani yake ni kubwa sana katika Uislamu huu na vile alivyopigania Uislamu huu mpaka akaitwa Imamu Ahli Sunnah wal Jamaa, si jambo dogo. Lakini aja mtu kama huyu wa karne hizi ambaye bado yuko hai, yurzaq, anazungumza Ahmad bin Hanbal, yeye atajua na wenzake huko, kama vile ni mtu fulani yuko sokoni au za matunda huko, Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitaka mumsikie hiki kipengele cha mwisho, nilikuwa nakitaka zaidi kuliko hivyo vyote, kuonesha kwamba hawa maibadhi hawako na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi kombeni kombeni, ndugu zetu katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wao hawamo, wanakuoneni nyinyi maadui zenu. Tunafahamiana. Kwa kuhitimisha, tunamtaka Abu Hamid aje atueleze, kwa sababu mimi haya sikuyazungumza, nimeyazungumza baada ya kuwa amejibujibu hapa. Tunataka tuje atueleze kuhusu maswahaba na Waislamu, kwa nini wanawakufurisha? Je, wana haki ya kuwakufurisha hawa? Alafu aje ateme cheche, mjue Abu Hamid ni nani au Abu Hamad na maibadhi nkina nani katika jambo la maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na tunamwahidi kwamba Abu Hamad haya mapambano hayatoisha biidhnillah, kama ni mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, mpaka 10, mpaka kufa, hatuacha kujadiliana mimi na wewe insha Allah. Muda wa kuwa unazungumza unapotosha, utakapotosha nitakuja nitaweka sawa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azithibitishe hujja zetu na tutie nguvu na tujalie ikhlas na ajalie kabuli katika maneno yetu na waongoze Waislamu wote kwa katika haki na tufishe juu ya sunna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.